Ebane, karibu kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Unaweza ukatufuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, ukatutafuta kupitia EastAfricaTV, na kwenye Twitter unaweza ukatusearch kupitia @EastAfricaTV, au fika mbali zaidi kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Utakutana stori zote kuanzia za burudani, za siasa, za michezo, za kitamaduni, za kijamii, zote zinapatikana humo. Ni www.eatv.tv. Na mimi niko hapa kukuhabarisha stori moja tu ambayo inamhusu mzee aliyepotea kwa takriban miaka 51. Baada ya kurudi alifanyiwa sherehe na ndugu zake. Mzee wa miaka 81 aitwaye Francis Muthua Chege amerudi nyumbani baada ya kupotea kwa takriban miaka 51 akiwaacha mke wake na watoto wake sita katika kijiji cha Ikumbi nchini Kenya. Mzee huyo aliacha familia yake mwaka 1968, wakati huo akiwa ana umri wa miaka 30 tu, na kutokomea katika misitu ya Mau, ila hakuambia mke wake na watoto wake kuwa wapi anaelekea. Baada ya kurudi nyumbani kwa kutoweka kwa muda mrefu, mzee huyo aliwasimulia watu, ndugu, jamaa na marafiki vitu alivyokuwa anafanya baada ya kutoweka kwa takribani miaka 51. Na mnukuu, "Nilikuwa nauza mkaa, kisha fedha zote ambazo napata zinatumika kununua pombe. Nilioa mke wangu wa pili na tulibahatika kupata mtoto wa kiume, ila walishindwa kunivumilia tabia yangu na kuamua kuondoka. Niliishi katika masikitiko makubwa na nilikuwa nahofia hata kurudi nyumbani mikono mitupu. Niliishi katika masikitiko makubwa na nilikuwa nahofia hata kurejea nyumbani nikiwa mikono mitupu." Aidha, babu huyo ameongeza kwa kusema alikuwa hana hata nauli ya kurudi kijijini kwao, ndipo alipoamua kwenda kituo cha polisi kuomba msaada wa kupata nauli na kupakizwa basi ili aweze kurejea kijijini kwao Ikumbi. Baada ya kurejea kijijini kwao, wanafamilia, ndugu, majirani na marafiki waliandaa karamu fupi ya kumpongeza kwa kurudi kwake baada ya kutoweka kwa miaka 50, huku akisherehekea kwa chakula na vinywaji.